Sauti ya watu inaita, muda umefika. Kalonzo Musyoka alitembea jangwani la siasa akibeba matumaini ya watu wake moyoni. Aliahidi kulinda haki bila kuogopa, hata ulipovuma hakuwahi kusema nyuma. Walimwona akiwa.
Haya basi, kina mama hoye! Tukaribie hapa basi, tukaribie hapa kidogo, tukaribie hapa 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 hapa, DJ twende kazi.
Muda umefika, Kalonzo simama, wananchi wanaita jina lako kwa imani. Muda umefika, chukua usukani, taifa linahitaji moyo wako wa subira. Muda umefika, hakuna kurudi nyuma, ndoto ya watu haiwezi kufa. Muda umefika, ushindi ni wetu, kwa pamoja tutakomboa kesho mpya.
Haya DJ. Yeah, DJ, Your Excellency, niruhusu nimwalike Jude Ndomo akukaribisha hapa Kiambu.
Andũ a Kiambu hoye! Kiambu hoye! Kiambu hoye! Mumefurahi kupata wageni? Mumefurahi? Hebu nione kwa mkono. Harambee! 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 Asanteni sana. Acio mekũu thutha tafadhali kuhĩrĩriai haha tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Acio me haraihu kuhĩrĩriai tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Karibieni, karibieni tafadhali. Tumepata wageni leo hapa kwa pamoja nami niko na His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Wapi nduru ya Kalonzo? Wapi nduru ya Kalonzo? Asante sana. Ate mwoga one term.
Nyinyi mumesema one term. Asanteni sana, hau niho tũrĩ. Hapo ndipo sisi tuko. Tuko one term. One term. Tuko pia na aliyekuwa speaker wa the National Assembly na aliyekuwa Attorney General, Mheshimiwa Justin Muturi. Mwapi makofi yake? Pamoja na sisi ni wakili ambaye ako na akili, wakili ambaye ni mfadhilifu, wakili Njiru, Ndegwa Njiru. Tuko na Senator Kavindu ako pale nyuma. Senator Kavindu tu, sawa sawa. So asanteni sana. Sasa nataka mueleze Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, mnataka namna gani? Ati mnataka namna gani? Mnataka one term? Tubadilishe serikali. Mumechoka na serikali ya Kasongo, hamuitaki tena. Mumeona vile imefanya kule Kau, wamepatia watu godoro, wamepatia watu sijui nini, ili waweze kuchagua mtu wa UDA, na wamesema ng'o, hawampatii. Ikikuja Thursday, mtu wa DCP ndiye ataingia huko Ol Kalou. Wamepewa pesa, wamepewa gas, wamepewa godoro, wamepewa mpaka boats, lakini wamesema ng'o. Thursday wanachagua mtu wa DCP huko akuwe ndiye ataingia. Na muone hiyo mambo mnaona huko Karau. Mwaka ujao ndio ile mambo tutaletewa hapa. Tutapewa vitu, tutadanganywa kama vile tulidanganywa mwaka wa 2022. Lakini siku hizi sisi tumeona mengi. Tunajua kile tunataka. Tutakula pesa, lakini kura tutaweka pale tunataka. Ni kweli uongo? Ni kweli? Nĩmũgetĩkĩra kũhenio na mbia? Nĩmũgetĩkĩra kũhenio na maheni? Nĩmũgetĩkĩra kũhenio na ciĩranĩro itakinyaga?
Nĩ mũgetikĩra kũhenio nĩ ũndũ wa gũkua Bible nene? Nĩ tũmenyete rĩu. Reke ngwĩre, nderirwo nĩ guka mũndũ acokagia kara harĩa ekire atĩa? Tũtingĩcokia kara harĩa twarũmĩirwo. Hatutakubali tena kurudi ndani ya shida ile tumepata. Na kwa hivyo mwaka ujao tutachagua viongozi wale ambao watatupeleka mbele. Tuko hapa kwanza nimletee salamu ya Rigathi Gachagua. Mmepokea? Nĩ mwamũkĩra ngeithi cia Rigathi wa Gachagua? Twĩ haha na blessings ciake, tuke tukaribishe Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akuje hapa, kwa sababu vyama vya opposition zinafanya kazi pamoja kama United Opposition. Na hawa wazee ambao tunaheshimu watakaa chini na wakae chini kwa haraka, watupatie candidate mmoja ambaye tutachagua katika serikali ambayo itachaguliwa mwaka ujao. Nĩ mũkwenda tuheo candidate ũmwe? Mnataka tupewe candidate moja? Haya, watatupatia ili tumchague akuwe rais wa mwaka ujao wa hapa Kenya. Niĩ nĩ mũkahe kura? Mtanipatia kura mwaka ujao ili tuendeleze mambo ya hapa, tutengeneze mashule yetu, Tap to It iendelee kuwa mzuri na mabarabara yetu tuendelee kuwa mazuri. Hebu nionyeshe kwa mkono kama utanipatia kura. Asante, asante sana. Mungu awabariki. Sasa ndina mwitio muno, it's my great honor and privilege to welcome His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka awasalimie.
Kiambu. Kiambu. Ninywe. Kiambu hoye. Nyinyi mko one term. Hata Kenya yote inajua. Kenya yote inajua Kiambu ni one term. Lakini tuwakumbushe, harambee. Harambee. Ate ate. Ate ate. Harambee. Nikisema Wiper, sema komboa Kenya. Wiper. Wiper. Mko tayari kukomboa nchi yenu? Yaani mahali Kenya imefika sasa, hakuna namna nyingine ila kujikomboa. Huyu Bwana Ruto ameharibu nchi. Hata tukiwa hapa tumepata report kwamba kundi la Linda Mwananchi, James Orengo na Bwana Sifuna wamepigwa na wahuni ndani ya kanisa. Hiyo ni aibu ama si aibu? Washindwe asishindwe? Ruto aende asiende? Leo hii ameshinda Kitui, nimemkaribisha huko Kitui, lakini yeye mwenyewe hata akiangalia macho ya watu wa Kitui, si anajua hana chake hapo, hana chake. Kwa hivyo Kenya nzima wamechoka na uongozi duni, uongozi ambao kiongozi wa nchi mwenyewe anaamrisha watoto wapigwe risasi kwa miguu. Huyo ni kiongozi ama ni kitu kingine? Aende asiende? Kwa hivyo sisi wana United Opposition tumesema kama alternative government in waiting, mwaka ujao sisi tukichukua mamlaka tarehe 25 mwezi wa Juni kila mwaka, ili kukumbuka vijana wetu wa Gen Z, itakuwa kuadhimishwa kama public holiday. Hiyo inakuwa ni sikukuu. Na tayari unajua Sabasaba ya mwaka huu tunaonea huruma sana ndugu zetu wa polisi. Tunajua wengi wao wanaumia tu kama Wakenya wengine. Tunajua kwamba payslip yao inavinyiliwa kama wale wengine. Tunajua maisha, gharama ya maisha iko juu. Watoto wanasumbuka kama wale watoto wengine. Safari hii Sabasaba wiki jana, polisi peke yao ndio walienda kwa maandamano. Wewe umewahi kuona polisi ikiandamana? Tuwapigie polisi makofi kwa kuandamana kwa niaba. Waliandamana kwa sababu wanaenda wanafunga njia. Hatuwezi kuingia Ruai, hatuwezi kutoka Thika, wanafunga barabara, wanaogopa kama haijulikani. Kwa hivyo Bwana Ruto na polisi ndio waliandamana safari hii. Lakini maandamano ya vijana Itakuwa ikiadhimishwa kirasmi. Hata hawangekubali tuweke angalau maua mahali watoto walipigwa risasi kwa bunge. Kwa hivyo nyinyi watu wa Kiambu, tuko pamoja nanyi, nyinyi mko mstari wa mbele, sisi tuko sawa sawa. Tunajua kwamba Ol Kalou watapiga kura Alhamisi. Nataka tuelekeze mikono wa Ol Kalou na tuseme kwamba candidate wa DCP apate ushindi mkubwa mkubwa. Tuelekeze mikono huko. Wangapi wanaombea ndugu zetu wa Ol Kalou? Na wao wameonyesha ujasiri maalum. Bwana Ruto ameleta makondoro imeandikwa GK. Ameleta hata cylinders ya gas imeandikwa GK. Sasa huko Kitui watu walikuwa wanafuatilia, wanamuuliza na wapi makondoro ya Kitui? Kwa nini wanapeleka tu Ol Kalou? Ni kwa sababu kuna uchaguzi. Kwa hivyo Wakenya wamerefuka. Sasa tujihami sisi na kadi ya kura. Ile risasi moja Ruto atapigwa moja ya kwenda nyumbani ya one term. Wangapi wanasema one term? Wangapi wanasema one term? Aende asiende? Tunafurahi sana kina Mary Kirika na Mheshimiwa Jude Njomo kwa makaribisho yenu kwa niaba ya ndugu yetu Riggy G, na tuko zote pamoja. Naleta salamu za wenzangu Mheshimiwa Fred Matiang'i, mnazipokea? Mheshimiwa Eugene Wamalwa, mnazipokea? Dada yangu wa mapacha anaitwa nani? Anaitwa Martha Wangari Karua. Na ile timu ingine tuko hapa na Bwana Spika, Spika wa kweli, kiongozi wa chama cha Democratic Party, atawasalimia. Na ule ni kijana chipukizi, seneta wa Makueni, Seneta Maanzo. Wale vijana warudi nyuma. Kuna wakili Ndegwa Njiru, hata alikamatwa juzi na Ruto. Na Ruto hajui vile anaweza kushtaki wakili Njiru, hata anamshtaki kwamba wewe gari yako ilifanya obstruction. Aibu si aibu? Tuko hapa na majority leader wa chama cha Wiper Patriotic Front, lakini anaunganisha kundi yetu ya Alternative Government, mjumbe wa Kathiani, mjukuu wa Jenerali Jackson Mulinge, anaitwa Mheshimiwa Robert Mbui. Tumpigie makofi. Tuko hapa pia na mheshimiwa kutoka Matungulu, anafanya muhula wake sijui kama ni watatu ama ni wanne, anaitwa Mwana Mule kutoka Matungulu. Na hapo nyuma yao kuna Senator Agnes Kavindu Muthama, seneta wa Machakos, anaongea Kikuyu safi zaidi. Na huko nyuma sijui inaweza vizuri, I'm not seeing proper. Oh, hapo kuna Bwana Victor Ogeto, ni naibu mwenyekiti wa chama cha Wiper kutoka upande wa Nyamira. Makofi kwa Bwana Victor Ogeto. Huyo wako naye hata sijui ni nani, naona mrembo wa Kiambu ama ni nani huyo? Adija, candidate wa Nakuru. Tumpigie mama kutoka Nakuru makofi. Kwa sababu nawapa.